Muda wowote, sehemu yoyote ulipo. Maana nikaweka iko na waza kifo kwa sababu nipate kuwakumbusha watu nao pia waache kuwaza mambo mabaya, wawaze kifo kama wanavyowaza mimi hapa.
Shazili Abasi Muwaza Kifo. Kwa nini ukajiita Muwaza Kifo?
Naam, nimejiita Muwaza Kifo kutokana na jamii wajifunze kupitia mimi, wajue kwamba kifo kipo. Maana nimewajuza mimi naitwa Shazili Abasi Mwaza Kifo. Hata watu wakiangalia mtandaoni Mwaza Kifo lazima watastuka sana kutokana na kile kifo, na itawashangaza jamii, kijana mdogo kama mimi afu najiita jina kubwa kama hilo. Yeah.
Yaani kijana mdogo halafu inaonekana upo unaijua dini sana. Umesoma dini?
Naam, nipo masomoni nasoma, bado sijaijua, ndo natamani niijue. Ila alhamdulillah Allah alivyojalia hapa kidogo nilipokuwa napo, nataka nifikishe kwa jamii wajue kama mimi nafanya kazi gani.
Okay. Wewe ni kijana mdogo sana. Una miaka mingapi?
Na miaka 22 sasa hivi.
Miaka 22. Yaani ulipata wapi idea ya kuanza kuwaza waza kifo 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 kifo? Unajua mimi huwa napitia klipu zako huwa yani nashangaa kwa nini nikaamua leo nikuite. Nijue ni kwa nini kijana mdogo unawaza sana kifo.
Kwa sababu jamii, mimi ni kijana, nimekaa na watu wengi sana, nimekaa na vijana wenzangu, pia napenda kukaa sana na wazee. Na pia nilikuwa na vijana wenzangu wanawaza mambo ya kipuuzi, wanawaza uzinifu, wanawaza kukaba, wanawaza bangi na sigara. Nikasema hiyo jambo ambalo la kumchukiza Mwenyezi Mungu, na mimi nikajichukulia nafasi ya kwangu ya kuwaza kifo. Yeah.
Kwa nini uwazie kifo?
Kwa sababu kifo hakikimbiliki na kifo hakikwepeki. Ipo siku wote tutakufa. Maana waza kifo, hata Mtume Muhammad anasema muwaze sana kifo, kwa sababu iko kifo kipo ambaleni, kinakuja. Na kifo kinakuja bila ya taarifa, kama vile chafya. Chafya unaweza kukaa tu chap. Naona hata kifo pia kinakuja muda wowote, sehemu yoyote ulipo. Maana nikaweka iko na waza kifo kwa sababu nipate kuwakumbusha watu nao pia waache kuwaza mambo mabaya, wawaze kifo kama wanavyowaza mimi hapa.
Ni kitu gani hasa ambacho unakiogopa hapa duniani? Ukisema kitu fulani mimi nakiogopa sana.
Kitu mimi ninachokiogopa hapa duniani, naogopa sana kumuuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bora wanichukie watu 100 kuliko na kunichukia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo alioniumba na mtume wake Muhammad aliyompa cheo cha kutuongoza sisi umma wote. Naam, hiko ndo nachokiogopa sana mimi hapa duniani.
Okay, tukija sasa kwenye mambo ambayo vijana wanafanya, umesema vijana unataka hasa vijana kuwakumbusha waache kuwaza zinaa, kuvuta bangi, kuvuta kitu gani. Kuna vijana ambao sasa hivi wanaimba bongo flava, hip hop, yani hizo, yani kwa sisi wa Kristo huwa tunaamini kwamba ni nyimbo za kidunia. Kwako hiyo imekaaje na unaweza ukawapa ujumbe gani sasa hivi?
Napenda kuwapa ujumbe kama hivi. Wao alhamdulillah, Allah amewajalia kipaji cha kuimba na pia Allah amewajalia sauti. Mimi ningeona bora sauti zao wangetumia kuimba, kumwimbia Allah kasida zile kama kasida, kufanya mawaidha, na pia simaanishi kama Waislamu tupu, hata Wakristo pia wamepewa sauti. Wawe bize sana kumwimbia Allah kuliko na kuwa bize sana kumtukanisha Mtume Muhammad na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi sana wanacheza video vingi sana angaliaga kama vile Harmonize, Diamond na pia Rayvanny, naangalia video vingi sana. Wanawake wapo na pia wanasuka, jambo ambalo sio jamii inauzi sana, mpaka mimi mwenyewe nakasirika sana nikiziangaliaga.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata mwanamke haruhusiwi kusuka?
Mwanamke anaruhusiwa kusuka ila sio mwanaume.
Okay.
Ndio namaanisha hapo. Mwanaume naye anasuka, ndio vipi jamii?
Basi ngoja tusifike mbali. Nataka nikuulize sasa, kuna wale vijana nao ni watoto wa kiume, na hili janga limekuwa kubwa nchini, tusilifumbie macho.
Nchini na duniani na dunia nzima kwa ujumla. Kuna vijana huwa wanapendana wa jinsia moja.
Aswa mimi nilikuwa nasubiria sana. Leo hii nimepata nafasi kama hii, lazima niwaambie ukweli. Wale vijana wanaotumia jinsia kama wale wanaume wanaoana, wanafanya mambo ambayo ya kumudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufanya jambo kama lile, siku ya kiyama Mtume hata waona watu hao, au wao pia hatamuona Mtume siku ya kiyama. Mimi jambo lile pia linaniuzi sana na linanichukiza. Nilitamani sana siku nipate maiki kama hizi, lengo niwaambie ukweli. Waache sana kufanya vile, waache sana kufanya hivyo. Jamani, nawaambia kabisa, acha sana laana kama hiyo. Mimi nakasirika sana jambo kama hilo. Acheni kabisa laana kama hiyo. Nawaambieni live leo. Natamani hata ningekuwa na cheo ningewaambia au ningewafukuza kabisa mchini, kwa sababu kuna sehemu moja tetemeko linafanyika kutokana na ujinga wao wanaofanya. Sasa Tanzania ipo vizuri, naona jua sasa hivi linawaka, hali ngumu. Yote makasiriko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na sisi wenyewe tunamuzi yeye. Sasa yani wanawake hawapo. Wanawake hawapo mpaka wao waoane wenyewe kwa wenyewe. Wanawake wapo, wanaweza tu wakaoa. Yani
Kuna clip yako moja niliona ulitengeneza, ulimkuta mtu ameenda kumnunulia marehemu sanda iliyotoboka toboka, ukaanza kumkanya. Ile clip ikoje? Ni kwamba kuna watu wananunua sanda zilizochakaa kuwanunulia marehemu.
Amna, hawanunui sanda ambao waliochakaa, amna duka ambao wanauza sanda iliyochakaa, isipokuwa wana mambo ya kizamani. Zamani walikuwa wanawekeza sanda, sanda zile za kizamani zamani. Utakuta mtu akifa hana thamani, wanaenda kuokota sanda yoyote iliyochakaa chafu yenye matobo, anapewa yule marehemu, anaveshwa. Ile jambo mimi nilichukia sana, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya kazi hiyo, napita sana katika mazishi mengi sana na nashiriki kushona zile sanda, naziona
Sasa zile sanda zilizotoboka wanakuwa wamezitoa wapi?
zile wanatunza. Kama kuna marehemu labda wamemnunulia marehemu mwingine aliyofariki enzi hizo, wanazitunza. Siku amekufa mtu kama hivyo, ndugu wanachanga kabisa hela hii hapa, kanunue sanda, yeye hela anachukua anakula, anaenda kuangalia sanda ambao uliochakaa aveshwe kama yule. Maana nikasema wewe ungekuwa wewe mwenyewe unaveshwa sanda kama hii ungeridhika? Una jambo hilo iliniuma sana sana sana, maana nikaamua kuongelea ukweli. Jambo kama lile halifai, bora umfanyie haki marehemu. Yeye ana thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duniani ndiyo hana thamani unaposema wewe unamvesha sanda kama hiyo, ila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwezi ukajua ana thamani ya design gani mtu kama huyu kuliko hata wewe unamfanyia ubaya hapa duniani. Jambo ambalo nachukia sana.
Kumbe ndugu wanaweza wakachanga hela za sanda, lakini baadaye wale watu wanaoenda kununua sanda wakanunua sanda zilizochakaa, wakachukua za ndani zile pesa wakala.
Zizi zinakuchukuliwa sehemu yoyote, sehemu yoyote unaenda kuokota, anapelekewa yule pale mtu.
Unasema kweli?
Kweli kabisa, mimi naona kabisa mimi ndo naishiriki kufanya kazi ile ya kushona zile sanda. Huwezi kuongea mbele ya watu, atakuamini nani? Unaamua kukaa kimya tu, naendelea kushona sanda, ukimaliza unazipeleka. Maana nikasema sana ndugu zangu, bora ujinunulie mwenyewe sanda kabla bado hujafariki. Maandalizi kama hayo yanatakiwa sana ufanye.
Aya, sasa kwa mfano ndo mtu sasa amejiandaa amenunua sanda akiwa hajafariki. Mfano amenunua leo akaja kufariki 2040 huko, itakuwaje ile sanda?
Inatokea kuna ndugu zake. Kuna ndugu zake wakifariki tu anaweza kaipeleka. Akiipeleka hata ile ikitokea siku nyingine anaweza kanunulia sanda nyingine, sio ile tu.
Kwani mtu ananunua sanda tu kujiandaa na kifo. Hicho kifo kimekuingia sana. Una wazazi?
Wazazi ndio ninayo.
Wote wawili?
Baba kafariki, Ila mamangu mzazi yupo.
Baba alifariki mwaka gani?
Amefariki 2022 ya juzi juzi tu hapa.
Pole, umekuwa kama mimi, babangu amefariki 2022 mwezi wa 5.
Mimi wa kwangu amefariki mwezi wa 4. Ilikuwa Ramadhani ile 10 la mwisho, napewa taarifa kama babako amefariki. Iliniuma sana. Nikaamua kwenda kuzika.
Lakini ndio hivyo, kamshukuru Mwenyezi Mungu, kifo kipo.
Nikamshukuru Mwenyezi Mungu, ndo pale nikapata fundisho kubwa sana. Maana nikajiita Shazili Abasi Mwaza Kifo. Kwa sababu kaa ukijua kifo kipo, waza sijui waza upate pesa, waza sijui uwe na magari, waza uwe nani nani nani, ila ipo siku utafariki tu, na hiyo sanda ninayozungumzia hapa utaivaa.
Hivi ilishai kutokea ikapita siku kabisa masaa 24 hujakiwazia kifo?
Hiyo kwangu sahau. Hiyo kwangu sahau kabisa. Mimi kila siku lazima nikiwaze kifo.
Unawazaje kwamba siku nikifa nitaenda wapi au itakuwaje?
Yaani nawaza kabisa siku nikifa nitafia wapi? Nitafia chooni? Nitafia barabarani?
Chanzo itakuwa ni nini?
Au chanzo nini? We.
Mwambie tu Mwenyezi Mungu nipe mwisho mwema.
Yaani nikikaa nawaza Mwenyezi Mungu nijalie mimi nifie msikitini na nifie angali nipo na nafanya ibada au nakutaja wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nikifa nitamke shahada yako. Mimi nawaza sana na naomba sana kila siku, na sio mimi tu, naombea hata jamii pia, wakifa watamke shahada. Jamii wote, sichagui, sio
Neno la mwisho la kuambia watu ambao wanafuatilia clip zako.
Neno la mwisho kuambia, isipite siku hujawaza kifo, utapata hasara sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukiwaza kifo kuna hofu fulani hivi utakuwa nayo, utaweza kufanya mabaya. Na pia nawaambia washabiki wangu ambao wananifuatilia, kuna clip nataka niachie inaitwa Nikifa Nitawaziwa kwa Mabaya au kwa Mema. Ipo njiani, ingia katika akaunti yangu, andika Shazili Abasi Mwaza Kifo, TikTok, YouTube, Instagram, mitandao ya kijamii yote napatikana kwa jina hilo hapo, Shazili Abasi Mwaza Kifo. Utapata mafunzo sana na utaelimika tu.